Hello guys, good morning, good evening or good afternoon. Hope you people are doing great. Niko salama, we thank God. Kama ni mgeni, remember to subscribe to this channel. Welcome to DOREEN SHOW guys. Hata inaitwa aje? Hata simba awe mkali aje, lazima tu ashike mimba. And finally, Dem wa Facebook has decided to reveal her pregnancy. Guys, unajua ni inaitwa aje Facebook, kumekuwa na YouTube, kumekuwa na TikTok. Kuna mafans tu lazima DCI, online wa DCIs, eh? Online DCIs lazima tu juu kila mtu alikuwa like mapua Dem wa Facebook, mapua leo imeamua aje, congratulations, she's finally pregnant, we want to know the dad, nini nini. Ameamua mwenyewe kureveal she's now pregnant, eh? Na guys, hata siamini kama ni Dem wa Facebook ameamua kunini. So kuna watu comment section wengine wanasema hiyo mimba inaweza kuwa ni ya Oga Obinna, but for me I know hiyo mimba haiwezi kuwa ya Oga. Mm-mm. That ball si ya Oga Obinna. Na this girl, she's already married, if I'm not wrong. Cause Dem wa Facebook mimi namjua, haezi shika mimba akiwa kwao. Nakumbuka the last time I checked, ilikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya house tour, kitu kama hiyo, house tour. Na kuna nyumba, kuna room hakufungua. I think vitu za mzee zilikuwa huko, that's why hakutaka kufungua that room. Na hiyo nyumba ukiangalia ni kubwa, si ile yenye alikuwa ya kwanza, na ni ile nyumba yenye alikuwa amemove in, yenye alikuwa asha move in. So in short, ameolewa, amemove in, ameshika mimba, ameannounce na he's very ready kufanya nini. But upande wa kunini kusema ati who is the dad, who is the man behind this, haezi sema cause asema life yake anataka iweke private. I think hata reveal mambo na bwana cause already asha reveal story na mimba, na kama ingekuwa ni bwana basi angeanza na bwana alafu arudi kwa pregnancy. Unajua pregnancy lazima tu reveal cause ni kitu inaonekana. She's a content creator, ni mtu anapenda camera, ni mtu anapenda drama, so mimba si kitu ya kuficha. Bwana unaweza ficha cause maybe wengi wanamjua kwenye mtandao, labda ataibiwa, labda atachukuliwa, negative comments. I think that is what she's avoiding. Yani hataki negative comments. Kuna ile unaweza introduce mpoa wako upate watu wamepita na yeye, watu wameanza kuleta negative comments. I think that is what she's avoiding. Na mimi naona amefanya the best thing. Na upande wa mimba, wacha tu tumwambie congratulations Dem wa Facebook, but we this journey haijakuwa rahisi, na we thank her cause ako tu, wacha tuseme tu kana kuanga tu mwanamke bomba, cause hakuna siku amepotea kwa mtandao, hakuna siku haja deliver nini message yenye anataka kudeliver maybe, hakuna siku amekosa kushoot video, she has been posting. Na red flag imekuwa zile deras zenye amekuwa akivaa deras leo, kesho, kesho kutwa, mapua nini nini, kunona kidogo. Saizi unaona kama inaona kanakaa vizuri. So guys, hata mwenye ako pale nje unatamani ball, pokea, but for me please I don't. Mimi sitaki kuwa na mimba please. Wacha tuombe wale wanahitaji mimba wapokee. Kama unataka mimba pokea. Yes, hizo ni baraka. Guys, thank you so much for watching. Remember to like. Kama huja subscribe, remember to subscribe. Goodbye.